Tunafahamu kwamba moshi unaotoka katika kuni na mikaa unaenda kuchangia katika afya ya jamii, hususan kuathiri mfumo wa chakula na hewa, ikiwemo kupata saratani. Kwa hiyo tukiendelea na ukataji miti ovyo, tukiendelea na kuharibu vyanzo vya maji, tunaiweka nchi yetu Tanzania katika hatari ya kupata majanga, kutopata mvua, kutopata maji, kutopata umeme. Kwa hiyo haya majiko ya gesi yanakwenda kutusaidia sisi Wanatanga kushiriki na kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutumia nishati mbadala ili tuweze kuokoa mazingira.
Ya yote ni kulinda afya yake na ya watoto wake kwa kuepuka kupumua moshi mbaya wa mkaa na kuni. Pia ni kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kuokota kuni porini. Kuna maanisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu.
Generation ya watu wa Tanga kutoka kwenda kutumia kuni, mkaa na kuupa nishati mbadala. Sio kwamba walikuwa hawajui, wanajua.
Kwa hili la leo la gesi, nafikiri ukataji wa miti utapungua, kwa sababu watu wamepata majiko, mtu hatonunua tena kuni kwa sababu ana jiko ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Nisaidia katika familia yangu. Nilikuwa nateseka kutafuta kuni na gharama kubwa ya mkaa, lakini nashukuru kwa hapa itakuwa nimepunguziwa pia gharama.